Kuna baadhi ya mambo mengine ambayo kwa maisha ya kileo watoto wanayafanya, na mtoto si rahisi kufikiria kwamba hii ni uququl walidain katika maisha ya kileo. Zamani ilikuwa hakuna, lakini katika maisha ya kisasa kuna baadhi ya mambo wewe unaweza kuyaona ni madogo, lakini mbele ya wazazi wako wawili yanaingia katika jumla ya uququl walidain. Mifano, tupige mifano kadhaa. Moja katika njia za uququl walidain ambazo zinawapita sana watoto wa kileo ni pale mtoto akiwa amekaa na mzazi wake azungumza naye, azungumza na mzazi wake au mzazi wake azungumza na yeye, kisha mtoto akatoa simu akawa shughulika na simu yake. Hili lipo katika maisha ya kileo kwa kiwango kikubwa sana. Namna simu zinavyowashughulisha watu, basi zile simu zinawashughulisha watoto mpaka mbele ya wazazi wao, mpaka baba au mama anakuwa anazungumza na mtoto wake, yule mtoto amefungua simu, yuangalia TikTok, yuangalia YouTube, yuangalia message, yuangalia nini, yuwajibu, alafu yuamuuliza babake, ulikuwa wasemaje vile? Au yuangalia video na clip za kuchekesha chekesha, mzazi azungumza naye yeye, alafu yuacheka na mzazi azungumza naye, wa huwa yadhhak, ma yadhhak ma'a walidi wa inma yadhhak lima yushahiduhu min yani ulumur tafiha, mambo ya upuzi na mambo ya kijinga katika vifaa vyetu vya simu tulivyo navyo leo. Hadhihi sura min suwar uquqi alwalidain alyawm. Hii ni sura muasira min suwar uquqi alwalidain.